Ametetea hatua zinazoendelezwa na serikali kushuhudiwa nchini, akidai kuwa iliwalazimu kurekebisha mifumo ambayo ilikuwa karibu kusitisha. Akizungumza katika ibada ya misa eneo la Ogembo lililoko katika eneo bunge la Bomachoge, Machogu ameunga mkono matamshi ya serikali ya Kenya Kwanza kuwa ilirithi uchumi uliokuwa ukidorora. Aidha, Machogu ameeleza kuwa mustakabali wa maendeleo ya nchi unategemea mafanikio ya elimu, huku akipigia debe upato ufadhili wa elimu nchini.
Hapa kuna amani tele.
Ikawa university ni mahangaiko, pending bills katika university yetu ikawa imeenda mpaka 62 billion. Ndio mimi pamoja na rais tukaketi tukasema lazima tupate jawabu, jawabu ambayo itasaidia Wakenya, jawabu ambayo itahakikisha ya kwamba kila mtoto wetu hasa ametoka familia maskini, ametoka familia yoyote, ataweza pata masomo, asome university, asome TVET institutions, na hakuna Mkenya vile tunaongea sasa atakaa nyumbani kwamba amekosa school fees katika university. Ndio tumetoa mfumo ambaye scholarship, mtoto anajaza fomu, hata ile admission ambaye mnaona mtoto anakuja naye ikituma kama ni kutoka Kisii University, kuna pahali imeandikwa hapa na tumetoa kwa mtandao, pahali ataenda atajaza, na iko wengine watapata 82% scholarship na 18% loan ya Higher Loans Education Board.
Mimi kama kiongozi hapa Kenya, mimi nikizungumza sasa kama Ababu Namwamba, ninaunga mkono uwiano kati ya mirengo ya kisiasa. Hiyo ninaunga mkono ya kwamba wanasiasa wawe na mbinu na mwelekeo wa kuzungumzana. Leaders must be able to talk and consult and resolve issues maturely. Mimi ninaunga mkono kabisa 100% rafiki na heshima kati ya Rais William Ruto na kiongozi Raila Amolo Odinga. Ninaunga mkono kabisa ya kwamba kuwe na heshima, kuwe na uwiano, kuwe na ushirikiano, lakini hiyo heshima lazima iwe na foundation, iwe na anchor.
Viongozi wa Azimio la Umoja One Kenya wanazidi kushutumu Inspekta wa Jenerali wa Polisi.